Wazazi wao wanapoingia uzeeni. Wazazi ama wazee hawa wanakabiliwa na changamoto za maisha kama ukosefu wa makazi, chakula na vilevile mavazi na huduma za afya. Mwanzilishi wa Nunga Home of the Elderly, Joyce Nungali alitoa wito siku za Krismasi ama siku ya Krismasi. Joyce Nungali alisema kwamba ana shauku kubwa kuhusiana na kuwahudumia wazee wasiojiweza. Mwandishi wetu wa mitaa ama wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda, kwani wengi wao wameachwa peke yao na watoto wao. Ilibainisha kuwa baadhi ya watoto wamejitwika katika maisha yao na vilevile kusahau kuhusiana na wazazi ambao wanastahili kuwasaidia.
Ni kitu nimekuwa nikifanya, yani inakuanga ndani yangu. Hata wakati wa mvua, kuna wale wazee niliona wameathirika sana na mvua, nikaanza kwanza nikawajengea rumu mbili pale, nikajenga zile two rooms, wakakuja wakaishi hapo. So nikaona sasa si ile maono inakuanga ndani yangu niendeleshe. Huku kulikuwa na mabati, nikajenga sasa hizi rumu hizi sita. Imekuwa ngumu sababu mmoja tu ndio ako na ID. Mmoja ndiye tu ako na ID. Wengine hawana ID.
Familia kwa familia sina. Mmoja aliibiwa, huyo mwingine alikufa. Nilikuwa na nyumba huko phase 2 na ni ya goro, lakini mtu mwingine wakati mamu alipasi akachukua. Sasa mi nahangaika tu hivyo, na huko phase 4 nilikuwa na nini na nyumba nayo, wakati ya upaguzi ikaleta shida, nikachomewa, nikabomolewa. Naomba serikali hiyo kadi ya nini ya kusaidia watu wanisaidie nayo kwa ajili sina uwezo.
Kwingineko ni